Bwana apewe sifa. Tena watazamaji wa Sibuka Televisheni, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Leo ninayo furaha tena, Mungu ametusaidia ili tuweze kuendelea na kujifunza somo la imani. Somo kuu ni imani. Naitwa Mchungaji Chubwa Vitusi, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Sinza, Dar es Salaam. Na basi kama ilivyo kawaida yetu, kabla hatujaendelea sana, tupate kumwomba Mungu wetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa sababu ya mkono wako mkuu, mkono wako Mungu wa neema ambao umetusaidia tena. Tuko mbele za uso wako, wako watazamaji wa televisheni ya Sibuka na wako wasikilizaji wa Lindi FM Radio. Roho wa Mungu tusaidie kutufundisha na kutukumbusha hata yale tuliyojifunza kwa habari ya somo hili kabla ya siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nimeomba na kuamini, amen. Wapendwa wangu watazamaji wa televisheni pamoja na wasikilizaji wa redio, kama ambavyo nimesema, tunaendeleza somo letu la imani, somo ambalo nilisema katika masomo nyeti ya Biblia, katika masomo ambayo yanahitaji kuzingatiwa sana kwa mtu yeyote ambaye amejiandaa kwenda mbinguni. Hili nalo ni moja ya masomo ambayo ni masomo muhimu sana. Tulisoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana mtu anayemwendea lazima amini kwamba Mungu huyo huwapa thawabu wale wanaomtafuta. Akasema huwezi kumpendeza Mungu, utatoa sadaka, utakuwa mhudhuriaji mzuri wa ibada, utafanya kazi nyingi nzuri za kanisa, lakini bila imani, unapoyafanya hayo bila kuamini kwamba katika haya ninayoyafanya Mungu atanipa thawabu, huwezi kumpendeza. Kwa hiyo tulipoanza somo hili la imani, tulikuwa na kipengele cha imani hiyo inajaribiwa. Imani hiyo ambayo wewe na mimi hatuwezi kumpendeza Mungu bila kuwa nayo inajaribiwa. Nikasema inajaribiwa aidha na shetani au inajaribiwa na Mungu. Imani ya kujaribiwa na shetani tunaita temptations, lugha ya kigeni. Imani tunapojaribiwa na Mungu wetu inaitwa test. Katika Kiswahili tunasema inajaribiwa. Kwa hiyo ni vizuri ukajua jaribu hili ni jaribu linalotoka kwa nani kati ya Mungu na shetani. Nisema Mungu hataacha kufanya mlango wa kutokea katika jaribu lolote, na anasema hatutajaribiwa kupita tuwezavyo. Kwa hiyo ukishindwa katika jaribu ulilo nalo, ni umeshindwa wewe, lakini Mungu yuko tayari kukufanyia mlango wa kutokea. Bwana apewe sifa sana. Na tulisoma pia katika Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7 tulisoma, anasema mnafurahi sana wakati huu, japo kuwa sasa ni kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima. Anasema mmehuzunishwa kwa majaribu mbalimbali, mmehuzunishwa kwa majaribu mbalimbali, ili kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, kuonekane kwenye sifa na utukufu na heshima. Yako majaribu mbalimbali ambayo yamekuhuzunisha, na mwingine hata sasa anaendelea kuhuzunishwa na majaribu hayo, lakini liko kusudi.
Petro anaeleza kwamba majaribu yana kusudi la kuisafisha imani. Majaribu. Nami nilisema unapojaribiwa, Yakobo anasema furahi unapopita katika hayo majaribu, kwa sababu baada ya kushinda hilo jaribu hubaki katika kiwango kile kile. Huwezi kubaki kiwango kile. Nilitoa mfano wa mitihani tunayoifanya madarasani, mashuleni, tunapokuwa mashuleni. Unakuja mtihani wa form 2 ukiushinda hubaki ukiwa form 2. Unakuja mtihani wa form 4 ukiushinda hubaki katika form 4. Unakuja mtihani wa form 6 ukiushinda unavuka form 6 unakwenda labda chuo kikuu. Unafanya digrii ya kwanza, ukipewa mitihani tena haubaki ni mtu wa digrii ya kwanza, unakwenda digrii ya pili. Kwa hiyo imani ndiyo kazi yake. Vumilia. Yakobo anasema furahia, kwa sababu itakuongezea viwango. Naam. Kwa hiyo anasema imani inapobaki imara katika majaribu inamletea mtu utukufu na kuonyesha uhalisia wa uhusiano wa mtu na Mungu. Imani inapobaki thabiti inaonyesha jinsi mtu alivyojiambatanisha na huyu Mungu wake na anaendelea kumwamini. Tunaona baba yetu Ibrahim, Mungu alipomjaribu, hilo sasa ni jaribu la Mungu kwa mtu. Mungu alipomjaribu akamwambia mtoe Isaka. Naona ile ilikuwa inajenga uhusiano. Mungu anataka kujua huyu Ibrahimu, je, anaweza kuendelea kuambatana na mimi hata pasipo Isaka? Na Mungu anatujaribu, ametujaribu mtazamaji, Mungu amekujaribu sana kwenye utoaji. Mnajenga nyumba ya Mungu, mnamsafirisha mchungaji, mna mambo mbalimbali ndani ya kanisa, mnanua viti vya kanisa au mnafanya jambo moja mbili tatu. Mungu anataka pesa yako ihusike. Na nilikuambia hapa kwamba fedha sio mali yako. Hagai 2:8 anasema fedha ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo fedha nilionayo hata mimi si yangu, ila sisi ni mawakili. Na nikasema kipindi cha Biblia neno wakili ilikuwa ni yule mtu aliyetunza mali ya mwingine. Ndiposa Biblia inasema huyo mtu katika Korinto, wakili sharti awe mwaminifu. Wanapotumia zile fedha ulizonazo wewe unasema zako, kiuhalisia sio zako, ni za Mungu. Ameshasema, asema Bwana wa majeshi. Hagai 2:8 anasema fedha ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Lakini hizo fedha amenipa mimi nizitumie kwa utukufu wake. Napotumia fedha aliyokupa Mungu kwa ukahaba, napotumia fedha aliyokupa Mungu kwa wizi, kwa kulewa ya pombe na mambo kama hayo, kwa kutoa rushwa, unamkosea Mungu sana. Sasa haijalishi, unaweza ukayafanya hayo ni kiongozi kanisani, unaweza ukayafanya hayo wewe ni mwimbaji, unaweza ukafanya hayo wewe ni mwinjilisti, unaweza ukafanya hayo wewe ni mchungaji kama mimi, lakini ujue unamkosea Mungu. Mungu anataka kuona ukitumia fedha yake, dhahabu yake aliyokupa wewe kama wakili, kwa maana ya utunze na uwe mwaminifu. Kwa cha kwanza, Mungu anapokupatia mali hizo, toa zaka, toa fungu la 10, alafu 9 inayobaki katika 10, ndipo sasa uaminifu katika kutoa sadaka, uaminifu kuangalia wajane, uaminifu kwa kazi ya Mungu, halafu baadaye wewe. Kwa hiyo Mungu anajaribu, anakupa fedha aone, au mali aone unaitumia tumiaje. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nilipotoka pale nikaingia tena kwenye kipengele kingine cha sifa za imani tuliyo nayo. Tukaja tukaangalia sifa za imani tuliyo nayo. Tukasema imani yako inaweza kukua ikawa kubwa, inakuwa baadaye inakuwa nini? Kubwa. Kwa hiyo tukasema imani inaweza ikawa kubwa. Ndio maana Yesu akasema mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, anasema mtauambia mlima mkuyu uondoke na utatii. Sasa punje ya haradali ni punje ndogo, wapendwa wangu watazamaji, punje ya haradali ni punje ndogo. Kwa imani inaweza kuwa ndogo.
Imani inaweza kuwa ndogo, na hata Biblia inasema wale watu waliokuwa na mgonjwa wakapeleka mgonjwa wao kwa wanafunzi. Wanafunzi walipokemea yule mtu hakupona, wakaenda kwa Yesu. Yesu akamponya yule mtu. Waliporudi kwa Yesu baadaye wakamwambia, sisi tuliomba, mbona hakupona? Yesu aliwaambia ni kwa sababu ya uhaba wa imani yenu. Imani yenu ni haba, kwa hiyo haiwezi kutoka. Na imani inaweza kuwa haba kwa mashaka mashaka. Unaomba huku na mashaka. Yakobo yule yule anayemzungumza anaandika akisema, mtu anayeomba lolote huku ana mashaka kwamba je, hivi litatokea au halitokei, hivi kweli itakuwa hivyo au haitakuwa vile. Huyo hayo mashaka, anasema huyo mtu asidhani kwamba anaweza kupokea kitu chochote ambacho kwa Mungu. Yakobo anasema kwa sababu Yakobo alimfananisha, anasema ni sawa na wimbi katika bahari, upepo ukija kuelekea mashariki linakwenda mashariki, upepo ukirudi kutoka mashariki kuelekea magharibi, wimbi hilo linakwenda magharibi. Mtu kama huyo asidhani kwamba anaweza kupokea. Kwa hiyo imani inaweza kupungua kwa kuwa na mashaka. Unaomba jambo lakini unayo mashaka. Bwana pewe sifa sana. Kwa imani inaweza, katika sifa zile, imani inaweza kuwa kubwa. Yesu akafananisha na hiyo punje ya haradali. Sasa punje ya haradali maana yake alikuwa na maana mahali pengine kwa habari ya punje ya haradali amezungumza kwamba hiyo punje ya haradali ni ndogo katika mbegu zote, lakini ikishapandwa inaota, ikishaota inakuwa kubwa. Unaona? Kwa hiyo Yesu anatarajia imani yako ni kama imepandwa, ndipo inaanza, ulipoanza kusikia habari za Mungu, ni kama hiyo mbegu ya haradali imepandwa, sasa inamea, sasa inakuwa kubwa. Yesu akasema mpaka ndege wa angani wanakuja wanatengeneza viota. Mungu anatarajia imani yako iwe kubwa. Bwana pewe sifa sana, mpendwa mtazamaji wangu wa Sibuka Television na msikilizaji wangu pia kupitia Lindi FM Radio. Kwa hiyo inaweza kuwa pia tasa hizo nilisema, najaribu kupitia haraka haraka. Inawezekana kuna mtu ndio kwanza tangu nilipoanza hakuwa pamoja na sisi, basi ajue kile tunachojifunza. Tunajifunza habari za imani, na nimesema imani ni jambo la msingi kwa mtu yeyote anayemwabudu Mungu. Kwa sababu gani? Biblia imesema haiwezekani kumpendeza Mungu kama huna hiyo imani, huwezi. Na kwa maana hivyo, kama hujampendeza Mungu, maana yake ni nini? Maana yake hata kuingia mbinguni ni hatihati. Maana mbingu ni ya mwenye Mungu, ni ya Mungu mwenyewe. Sasa kama sijampendeza chubwa, nitaingiaje mbinguni? Mungu anataka nayo yafanya yote niamini, nimwamini yeye, umwamini mama Mungu, mwamini katika unayoyaomba. Amini, amini kwamba yeye alimtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, ili umpokee, uokoke, uache dhambi zako, na baadaye atakupeleka mbinguni. Sasa kama umo ndani ya kanisa huamini amini juu hata ya wokovu, huamini amini hata kama mbingu ipo. Na wapo watu ambao wanaamini, wamo kanisani, nusu anaamini nusu haamini. Ukimbana sana anakwambia Mungu ndiye anayejua. Hapo ndipo penye tatizo. Unatakiwa kuamini kwamba Mungu yupo, mbingu ipo, jehanamu ipo, watendao dhambi wataenda jehanamu. Uamini hivyo, amini mbingu ipo, wampendezao Mungu wataenda mbinguni. Amini, uamini Mungu yupo na alimtuma au alimtoa mwanaye wa pekee, si mwingine ni Yesu Kristo, akazaliwa duniani katika hali iliyokuwa duni, lakini baadaye akateswa, akafa kwa ajili yetu, kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya dhambi zangu, na kwamba nikimpokea huyo Yesu, ukimpokea wewe unayenitazama awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaamini kama inavyozungumza katika Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9, na ukiungama dhambi zako anaziondoa, anakutakasa. Kama inavyosema katika Isaya, dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama damu, ukimpokea na kusema naomba unisamehe, mimi niliiba, mimi nilizini, mimi nilitoa rushwa, na dhambi zote hizo, anakusamehe, anakutakasa. Lazima uamini hayo, na kwamba kikutakasa sasa Anafuta jina lako wewe toka kwenye kitabu cha hukumu, analiandika kwenye kitabu cha uzima. Haleluya! Na kwa namna hiyo, hata kama ukiondoka duniani, kwa maana ya kutwaliwa, kwa maana niseme Kiswahili kinachoeleweka zaidi, ukifa katika Kristo. Ndio maana anasema heri wafu wafao katika Bwana, katika Kristo tangu leo, kwa kuwa wakifa, kuna malaika wa aina mbili. Ukifa katika dhambi, malaika wa giza yanakuchukua huko kwa shetani. Ukifa katika Yesu, malaika wa nuru wanakupeleka paradiso. Haleluya! Kwa hiyo lazima uamini hayo, lakini unakuwa ni mtu wa ibada, huamini. Mtu akikubana sana kwa habari ya ibada yako unasema Mungu ndiye anayejua, hakuna anayejua. Hiyo sio imani. Na ukianza kuzungumza maneno kama hayo, hujampendeza Mungu. Na mimi nasema kwamba bila imani huwezi kumpendeza. Kwa hiyo ziko sifa za imani. Imani lazima ionekane. Kakueleza habari ya kwamba wale watu walimpelekea Yesu mtu yule aliyekuwa kiwete hawezi kutembea, wakaondoka naye wakaenda kwenye nyumba aliyokuwepo Yesu, nyumba ya kuabudia, wakakuta nyumba imejaa na milango imefungwa. Kwa jinsi walivyokuwa na imani, wameendelea kuwepo pale, wakatoboa bati au dari, wakaingia. Biblia inasema Yesu alipoiona imani yao. No, lazima imani ionekane. Imani itaonekana. Nikasema kama unasema katika kutoa, Biblia inasema wanaomtolea Mungu watabarikiwa. Huwezi ukaishi tu kwa kusoma ni mstari wa Biblia kwamba basi baraka ziko kwao wanaomtolea Mungu sadaka na mambo kama hayo. Sasa wanamtolea Mungu kwa uaminifu zaka zao. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu atakemea yeye alaye katika biashara, katika mashamba, mazizi yako ya ng'ombe, kuku na kondoo na kila kitu. Kama unaliamini, huwezi kuacha kutoa zaka. Utatoa kwa sababu unaamini neno hilo lililoandikwa kwamba kwa kutoa na kwa kuwa mwaminifu Mungu atakemea. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo hizo tukasema, lakini imani pia inaweza kuwa tasa. Imani inaweza ikafanya nini? Ikawa tasa, isizae chochote. Na tukasema inakuwaje tasa? Haizai chochote, yani haina matunda, haina chochote. Lakini pia inaweza ikawa, tukasema kwamba imani inaweza kufa. Ni sifa nyingine mbaya, lakini ni sifa nyingine lakini mbaya. Imani inaweza kufa. Na nikasema inakufaje? Inakufa kwa sababu haina matendo. Anasema imani bila matendo imekufa nafsini mwake. Bwana pewe sifa sana, wapendwa wangu watazamaji wa Sibuka Television pamoja na wale wanaonisikiliza kupitia Lindi FM Radio. Naitwa mchungaji na mwalimu Chubwa Vitus, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Sinza, Dar es Salaam. Unaweza kuwa labda wewe ni mara yako ya kwanza kabisa unafungua television unakuta ndio naendelea, lakini ni mfululizo wa mafunzo kuhusu imani. Imani, najaribu kuongea vipengele mbalimbali kuhusu imani ambayo Biblia inasema mtu yeyote ambaye anaamini Mungu, maana kuna wengine hawaamini Mungu, wanaomwamini Mungu kama wewe, wanaokwenda ibada kama wewe, wanaojishughulisha na mambo ya ibada, wanaimba kwaya, wanafagia kanisa, wanafanya kazi za shughuli za kanisa na shughuli mbalimbali za kanisa. Biblia inasema lazima waamini, wamwamini Mungu, lazima. Nasema Waebrania 11:6, lazima kumwamini Mungu, kwa sababu bila kumwamini basi huwezi kumpendeza. Kwa hiyo tumeendelea na vipengele mbalimbali, na kama sasa wewe ni mara yako ya kwanza, kama ambavyo nimesema, nimekupa mawili matatu ili angalau upate kuendelea na sisi. Kwa hiyo leo ninasonga mbele tena kidogo, kipengele kingine kipya, jinsi ya kuweka imani yako katika matendo. Kwa sababu tumesema imani bila matendo inakufa nafsini mwake. Bila matendo, lazima ufanye matendo. Ukiamini Mungu anabariki wanaotoa, utafanya tendo la kutoa. Biblia inasema waaminio wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na wagonjwa watapata afya. Lazima wewe, maombezi, watu wa Mungu wapendwa, Sio ya mchungaji, sio ya mwinjilisti, sio ya nabii na kuhani tu, hapana, ni ya kila mtu aaminie. Katika Marko 16 amezungumza hivyo, waaminio. Na anaposema waliompokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hao ni waaminio tayari. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, watapata afya. Hao wagonjwa watapata afya. Jiulize, ni mara ngapi umeombea wagonjwa na wamekuzunguka. Na hata sasa mwingine naye nitazama katika televisheni, una wagonjwa nyumbani mwako. Lakini hata uombe. Utafunga safari kuondoka hapo, kamtafute kuhani, kamtafute nabii, kamtafute mchungaji, wewe mwenyewe. Kwa hiyo Mungu anakuwa anakushangaa. Mungu anakuwa anakushangaa. Kwa nini huna matendo? Kwa nini usiweke mikono? Maana mikono nayo. Na anasema waaminio wataweka mikono yao juu ya wagonjwa watapata afya. Weka, utamuona Mungu anatenda. Kuponya sio wewe unayeponya, hatuponyi sisi. Mimi siponyi, anaponya Yesu kwa jina lake takatifu. Basi narudia tena, anaponya Yesu, mponyaji ni Yesu. Mimi napofanya tendo la kuweka mikono yangu juu ya mgonjwa, ndipo Mungu anathibitisha neno lake, anaponya wagonjwa. Kwa hiyo nikasema Mungu anaangalia mara ambapo wewe unasigana na neno lake. Mungu amekwambia nini? Amesema nini katika Biblia ambalo ni neno lake takatifu? Halafu wewe unalitekelezje? Anaangalia sana. Na mara nyingi tumesigana sana, yani tumeenda kinyume. Mungu anaenda hivi, sisi tunakwenda hivi. Mara nyingi unaweza ukafikiri wewe unamwabudu Mungu vizuri, kumbe bado. Unaweza ukafikiri wewe umemwamini Mungu sawa sawa, kumbe bado unayo mashaka mashaka. Niliwahi kutoa mfano, naomba niutoe tena tafadhali sana. Sasa Biblia inasema katika Mathayo kwamba Mungu pale ambapo anasema wakikusanyika watu wawili watatu, ni neno la Mungu amesema, na wawili wenu au watatu wenu watakapokusanyika mahali hapo nipo. Mungu amesema hivyo. Kwa hiyo Mungu anataka kuona kama unaamini hilo, ndipo afanye. Anasema hivi, walipokusanyika watu wawili au watatu kwa jina langu, Mungu amesema, Yesu alisema, na mimi nipo. Ndio maana katika Waebrania 11:6, bado nirudi kule tena, mpendo wangu mtazamaji, anasema haiwezekani kumpendeza Mungu bila imani. Kwa hiyo Mungu anaposema wakikusanyika watu wawili au watatu kwa jina lake, yupo, anatarajia aone tunaamini. Kwa tukikusanyika kanisani, hata ingekuwa chini ya mti, hata tungekuwa ni nyumbani, ibada za nyumbani, tumekusanyika kwa ajili ya Mungu, tunamwomba Mungu. Tukikusanyika katika kanisa, tumekusanyika, tunaimba pambio, tunaimba nyimbo, tunakwaya. Mungu anatarajia mnayafanya yote hayo mkiamini kwamba yupo katikati yenu. Nisikilize, tunapokwenda kinyume na Mungu sasa. Kuna watu leo mpaka leo, na inawezekana ni wewe unayenitazama au yule anayenisikiliza kupitia lile FM radio, ambaye anasema kanisa hili ni hame, bora niondoke. Inawezekana yupo au ni wewe unayenitazama, niondoke, nihame, sioni matendo ya Mungu, sioni uponyaji, naumwa lakini siponi, sifanye nini? Na unaondoka. Nisikilize, kitendo cha wewe kuondoka kwenda kule, tayari usitarajie Mungu atakusaidia kule. Usitarajie, sio rahisi, kwa sababu Mungu hawezi kujipinga. Atakuwa anaona wewe huamini kile alichokisema, kwamba kila walipo watu wawili au watatu katika jina langu nipo. Kwa hiyo Mungu alitarajia ukiliamini hilo, amini yupo, na kama yupo yeye ni mponyaji, na kama yupo yeye anatoa thawabu, na kama yupo yeye anabariki, na kama yupo anawajalia ambao hawazai wazae. Kama yupo huyo Mungu anapandisha watu vyeo, yupo. Ndio maana Martha siku ile, wakati ule kaka yake amekufa, cha kwanza alichosema alisema, kama ungelikuwepo ndugu yangu angekufa. Kwa sababu akiwepo lazima udhihirisho ujitokeze. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo wakati fulani unaondoka, unahama kanisa, unaenda kufuata miujiza mahali pengine, Mungu anakuangalia tangu unapoondoka hapo unakwenda, na wengine wameenda wamejificha, wachungaji wao wasijue. Anakuwa na ibada hapa na huko, na nyingine nyingi zimejaa leo kwenye mitandao. Mshirika wa leo anakuwa na wachungaji 10 kidogo, analinganisha mchungaji yule na huyu wa kwake na hivyo na vile.
Unatarajia ni Mungu gani atakayekupatia hayo unayohitaji wewe? Hiyo ndio hali ambayo unayo. Umebaki na hali hiyo ya wasiwasi, na umekuwa kama ni mtu nyikani ambaye hana msaada wote ule kwa sababu ya mashaka. Hayo ni mashaka, na vile unavyoongea mwenyewe moyoni kwamba hapa naona hakuna Mungu, hapa naona hakuna Mungu, hapa hakuna Mungu. Unaona? Sasa Mungu hawezi kukutendea hayo. Kwa hiyo leo tunaenda kuona jinsi ya kuiweka imani yako katika matendo. Yakobo 2:17 anasema vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo inakufa nafsini mwake. Sikia ndugu zangu wapendwa watazamaji na wale ambao mnafuatilia kwa kusikiliza kupitia Lindi FM Radio. Hali yoyote unayopitia au changamoto yoyote unayopitia inaweza kubadilika unapohusisha imani yako. Changamoto yote ile ni changamoto ya magonjwa, changamoto juu ya watoto wetu, changamoto juu ya ume zetu, changamoto juu ya wake zetu, changamoto au ukitaka kuita jaribu, biashara zetu. Kila aina ya changamoto, nasema hivi, inaweza ikaondoka tukihusisha imani yetu sawa sawa. Amen. Mungu anataka kuona unatumia imani yako kubadilisha hali ya changamoto hiyo. Sikia anavyosema Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa sura ya 5 mstari wa 4. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4 anasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Yaani kila kilichozaliwa na Mungu ni kila mwenye kumcha Mungu, na zaidi sana yule mtu ambaye amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huyo Biblia inasema huyu aliyezaliwa na Mungu, yaani tunaita kuzaliwa mara ya pili. Nikodemo yule Farisayo, unakumbuka alikwenda kwa Yesu tena ni usiku, akaogopa kwenda mchana watu watamuona, naye huyu anakwenda kuokoka. Kama ambavyo inawezekana wewe unachelewa chelewa kuokoka, unasema wataniambia nini, na mimi naacha dini naenda kuokoka. Wokovu na dini ni vitu viwili tofauti. Unaweza kuwa mtu wa dini lakini hujaokoka. Kwa hiyo Nikodemo ni Farisayo, alikuwa ni dini, ni rabi, mwalimu wa Kifarisayo, lakini hajaokoka. Lakini kama mwalimu akichambua mahubiri ya Yesu na mafundisho yake akajua hapa kuna kitu cha kweli. Akaenda usiku. Alipofika kwa Yesu akamwambia, Rabi, tunajua ya kwamba unatoka kwa Mungu. Tunajua. Kwa sababu hata matendo unayoyafanya au mambo unayoyafanya ni ya kimungu, hakuna anaweza kubisha. Yesu alimwambia, amin amin nakwambia Nikodemo, usipozaliwa mara ya pili huwezi kurithi ufalme wa mbinguni. Huwezi. Sasa Nikodemo asijue Yesu anazungumza nini. Akasema, sasa mimi nitawezaje tena ni mzee niingie katika hali tena katika tumbo la mama nianze kuzaliwa tena? Yesu sasa, hujanielewa. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, umeshazaliwa, sikwambii huko kurudi katika tumbo la mama, lakini kilichozaliwa kwa roho ni roho. Nakwambia kuzaliwa kiroho, nakwambia kuokoka. Na mimi sasa hivi nakwambia kuokoka. Wewe ni mtu wa dini, inawezekana hujaokoka kama vile Farisayo Nikodemo, na alikuwa ni mwalimu. Kwa hiyo tusishangae kuona kuna wachungaji hawajaokoka, na inawezekana mchungaji wa kwako hajaokoka, na kwa sababu hajaokoka hawezi kukwambia habari za kuokoka, mwenyewe hajaokoka. Kwa hiyo tafuta kuokoka. Ndicho alichokuwa anaambiwa Nikodemo Farisayo, mwalimu yule wa Kifarisayo, ndicho alichokuwa anaambiwa. Sasa ndipo hili linapokuja na Yohana 1 sura ya 5 mstari wa 4, kwa maana kile kilichozaliwa na Mungu au yule aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, yule aliyeokoka anaushinda ulimwengu, mambo ya ulimwengu, changamoto za ulimwengu, dhambi za ulimwengu, unashinda. Na anasema tunashindaje? Shindaje?
Unashinda shindaje? Tunashinda kwa imani. Anasema kushinda kwa imani. Anasema na huku ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Unashinda. Unaugua na tunaugua. Hata Paulo anasema katika mwili huu tunaugua, tunaugua. Tunapitia majaribu mbalimbali, lakini kwa imani tunashinda. Kwa imani tunashinda. Biblia inasema katika Waebrania kwa imani zao wale wa zama za Biblia walizima mishale ya moto ya adui, walifufua wafu kwa imani. Imani si kitu kidogo, ndio maana bila kuwa na imani hiyo huwezi kumpendeza Mungu. Waliweza. Kwa hiyo ukiugua, unaumwa, watakushawishi bwana, twende kwa mganga wa kienyeji. Na unajua ukienda kwa mganga wa kienyeji umemkosea Mungu. Na utasema siendi, kama kufa nife. Sasa Mungu akiona imani, unaona sasa, akiona hivyo lazima atakuponya. Kwa wengi hatujapata kumuona matendo ya Mungu akifanya kwa sababu hatumalizi mzunguko ule. Hatumalizi mzunguko kama duara au tairi la baskeli. Unaanzia hapa, labda umeumwa, ni Mkristo kama ulivyo wewe. Haya, unaombea, unaombewa, unafanya maombezi kanisani kwako, imani inatindika, unasema hapana Mungu, unaenda kanisa lingine kwa nabii yule umeenda, ukaona napo hakuna chochote, umeenda kwa nabii mwingine, ukaona kanisani mchungaji aliniombea haikutokea, nimeenda kwa nabii maarufu haikutokea, nimeenda kwa mwingine haikutokea. Sasa unakwambia si unaona utazunguka zunguka makanisa yote lakini hamna chochote. Sasa wanakupeleka Bagamoyo, wanakupeleka Ujiji, wanakupeleka Sumbawanga, wanakupeleka, unakwenda. Kwa hiyo mkono wa Mungu utakuja kuona. Mungu anataka uamini kwamba hapa hapa katika madhabahu hii hii Mungu aliyonisimika katika kanisa hili hili lazima nimuone Mungu. Kwa sababu gani? Amesema kila watu walipo wawili au watatu kwa ajili yangu, kwa jina langu nipo. Mungu akiona hiyo atashuka, atakusaidia, atakuponya. Kwa hiyo tunajiharibia wenyewe, hatumuoni Mungu vizuri kwa sababu hatuamini, tunakuwa na mashaka. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo imani ina uwezo wa kubadilisha hali yoyote au jambo lolote kama wewe utaitumia inavyopasa. Jina la Bwana libarikiwe sana, kama utajua jinsi ya kuitumia. Kwa hiyo kushindwa kwako huenda kunasababishwa kama ambavyo nimesema na ukosefu wa imani, au una imani lakini haujairuhusu ifanye kazi. Unaweza kuwa na imani lakini usiiruhusu ifanye kazi, au una imani umeiruhusu ifanye kazi lakini ni kwa mashaka mashaka, au umekosa imani kabisa, au imetindika. Wale watu wakasema mbona sisi tumeomba lakini haikutokea? Yesu akasema ni kwa sababu ya uhaba wa imani yenu. Kwa katika Biblia, wapendwa wangu watazamaji, tunaona hali zote hizo ndani ya Biblia. Kwa mfano, tunamwona akida moja katika Biblia akiwa na mtumwa ambaye ni mgonjwa, na anawaambia tena watumwa wenzake, akasema hebu nendeni mkamwambie Yesu kwamba mwenzenu mtumwa huyu ni mgonjwa, amponye. Ni ombi. Hayo ni maombi tayari, anaomba uponyaji, na wewe umeomba uponyaji kwa mwanao, kwa mmeo, kwa mke wako, uponyaji umeomba. Sikia kilichomtokea huyo akida. Wakati Yesu amepewa taarifa zile za ombi lile, alifunga safari aende, lakini Biblia inasema huyu akida akamsimamisha Yesu akali mbali, akasema sistahili wewe uingie nyumbani mwangu, huna haja ya kuja, huna haja ya kuja. Alimkatalia. Haya, mzuieni, mimi nataka tamke neno tu. Tena akasemaje? Mimi mwenyewe, maana yeye ni akida. Sasa akida enzi za Biblia ni askari ambayo chini yake kuna maskari kuanzia 100, si chini ya 100 akida. Kwa hiyo akasema mimi mwenyewe ni mwenye mamlaka. Kama akida mimi ni mwenye mamlaka, Nikiwaambia huyu nenda, anakwenda. Nikimwambia huyu rudi, anarudi. Nikimwambia huyu acha, anaacha. Kwa hiyo mimi naamini huyu Yesu, mwelezeni, naamini yeye akitamka kama ninavyotamka mimi, kitu kinatendeka. Naye mwambieni kwamba atamke tu kule. Yaani akisema huyo mgonjwa wa akida apone, mimi naamini atapona. Wakaenda wakamwambia Yesu, geuza safari. Kwani nini? Sina nimeambia nikamponye. Amesema hivi, yani huna haja ya kwenda. Kwanza yeye amesema hivi, hastahili wewe uingie hata chini ya dari ya nyumba yako. Yesu anapima maneno hayo. Kwa hiyo sasa sema neno tu. Yesu akasema hivi, hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii, sijaona. Na akatamka neno, yule mgonjwa kule saa ile ile akapona. Kwa hiyo wapendwa ndugu zangu, unaweza ukapima imani yako mwenyewe, nina imani kiwango gani mimi? Kwa sababu kuna mwingine atakwambia lazima njoo, piga simu, mchungaji naumwa, njoo niombee. Ukisema nitakuombea kwenye simu, anaona huyu mchungaji hajali washirika huyu. Kwa nini? Anataka ufunge safari, ukiwa na gari pige moto gari, tumia mafuta, tumia muda, uende uweke mkono juu yake. Ni vizuri, ni vizuri sana, na hata mimi nafanya hivyo. Lakini kwa kweli tungefikia kiwango cha imani cha yule akida cha kusema tamka neno tu uko kama mtumishi wa Mungu, na maana najua unamwakilisha Mungu, Mungu ataniponya. Mungu angefanya. Kwa hiyo hiyo ndio namna ya kuweka imani katika matendo. Ndio namna ya kuweka imani katika matendo. Kwa hiyo kushindwa kwako, nimesema, kunaweza kukasababishwa na ukosefu wa imani au na imani lakini hujaiweka katika matendo, hujairuhusu ifanye kazi. Kwa hiyo kiwango cha maisha unachokiishi hata sasa lazima ujue kwamba kinaendana na kiwango cha imani yako. Sikiliza pointi hiyo mpendwa wangu. Nasema kiwango cha imani, kiwango cha maisha unayoishi sasa, kuishi kwako hata sasa, maisha uliyo nayo haiwezi kuwa kinyume na imani yako. Kiko sawa na imani yako. Kiko sawa na imani yako. Kiko sawa na imani yako. Sikiza Habakuki 2:4 anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Yaani maisha yetu tunaishi sawa sawa na imani yetu, ndio maana yake. Kula yangu mimi, kula yako wewe, kula chakula ni kuvaa yako, somesha watoto yako, ni kujenga kwako, namna ya kupata kiwanja, namna ya kupata kazi, namna ya kupata mtoto ila sina mtoto, namna ya binti kuolewa. Ndio maisha tunayo, ni sawa sawa na imani yako, vile unavyoamini. Yaani mwingine anaamini mimi sijasoma nitaolewaje, kwa mfano, basi ni lazima utakaa bila kuolewa, ni lazima utaolewa. Mwingine ameolewa lakini mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa ngapi, mwaka wa pili, anasema mimi siwezi kuzaa, ni tasa basi. Yaani miaka miwili mizima imepita, nimeolewa, sijazaa, sijatunga mimba, basi. Kwa hiyo unaishi sawa sawa na imani. Imani inageuza mambo. Ndio maana Yesu akasema hivi, atakayewaambia mlima huu ng'oka, asione shaka, bali aamini, Marko 11:24, bali aamini 23 na 24, bali aamini ya kwamba kile ambacho anaomba au alichosema, ndio kuomba kwenyewe, aamini ya kwamba kitatokea, asione shaka moyoni mwake, asione shaka moyoni mwake. Ndio mstari wa 24 unaongea pale sasa kwamba kwa sababu hiyo yale mnayoyaomba mnapokuwa mkisali, aminini ya kwamba mmeyapokea, yatakuwa yenu. Imani, wapendwa, ni somo la msingi sana, ni somo la msingi sana. Kama Mungu akitusaidia mimi na wewe tukafika viwango hivyo, tumeshinda.
Tumeweza. Mahali pengine Yesu anasema hakutakuwa na jambo lolote lisilowezekana kwenu. Hakutakuwa na jambo lolote lisilowezekana. Anaposema Yesu atakayewambia mlima, mlima, hamaanishi mlima Kilimanjaro, hamaanishi mlima Rungwe, hamaanishi mlima Kibo, hamaanishi. Anamaanisha jaribu, anamaanisha hitaji. Ulitamkie, utamke, ewe ugonjwa, na kuamuru kwa jina la Yesu, toka. Sasa kwa mujibu wa imani, anasema unapoomba jambo lolote, amini kwamba umepokea. Kama kuna mtu anayeandika, tafadhali andika Marko 11:23 na 24. Marko 11:23 na 24. Andiko zuri sana. Nami nilisome kabisa. Nimelitamka tamka tu bila kulisoma. Nilisome tena. Ni andiko zuri sana. Mimi limenisaidia sana wapendwa. Na kama limenisaidia, kwa nini wewe nisikushirikishe nikakusaidia pia? Sikia anavyosema. Sikia anavyosema. Mstari wa 23. Labda nianze wa 20 upate kidogo. Na asubuhi walipokuwa akipita, waliona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ule ulani umenyauka. Sasa mstari wa 22, Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Mwaminini Mungu. Mstari wa 23, amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala sione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muyaombayo mkisali, mnapokuwa ibadani, yoyote mnayoyaomba mnapokuwa mbele za Mungu, yoyote uyaombayo unapochukua nusu saa, robo saa, saa nzima, masaa mawili, unapomwomba Mungu, anasema amini ya kwamba unayapokea nayo yatakuwa yako. Hiyo ndiyo imani. Nimeomba gari kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Biblia inaniambia kwa maandiko hayo niamini kwamba gari nimeshalipata. Nina gari. Kwa hiyo Mungu anatarajia sasa kuona kama kweli ninaamini, kinywa changu kitasemaje? Ndio maana anasema atakayewaambia mlima huu kuambia. Na tatizo lingine liko kwenye hatutaki kuambia. Tunataka manabii ndio waseme kwa niaba yetu. Tunataka wachungaji ndio waseme kwa niaba yetu. Chukua hatua mwenyewe. Imani ni yako mwenyewe. Mbingu unakwenda mwenyewe. Thawabu utapata mwenyewe. Chukua hatua ya kuambia mlima au jaribu hilo. Toka kwa jina la Yesu. Ewe ugonjwa, toka kwa mwanangu kwa jina la Yesu. Weka mkono juu yake. Kwa neno lipo katika Marko 16 ngapi ile? Amuru. Sasa watu wamekuwa ni watalii ndani ya makanisa, anaacha kanisa lake, haamini yule mchungaji ambaye Mungu amemweka pale kwamba anaweza kumpeleka mbele na kumpeleka na hatimaye kumfikisha mbinguni. Anazunguka zunguka, amekwenda kule, anarudi kule, kama pia zunguka zunguka kama pia. Mungu anaangalia anasema, imani iko wapi? Mimi sioni imani juu yako ndani yako mama. Mimi sioni imani. Mungu anasema mimi sioni imani ndani yako baba. Mimi sioni imani kwako kijana wa kike na wa kiume. Naona mashaka mashaka. Na mashaka yanajidhihirisha kwa jinsi unavyohama kanisa kwenda kanisa. Huamini kwamba mimi nipo na nimesema kila walipo watu wawili au watatu kwa jina langu mimi nipo. Wewe umeondoka, umekwenda. Nilikueleza habari za yule mfalme Ahazia alianguka chini akavunjika miguu. Katika Israeli amefanya maombi, ameombewa, akaona hapa hakuna Mungu, akakimbia huko mbali Ekron. Wakati anaondoka anafika katikati, hata hajafika huko anakokwenda, sauti ikaja kupitia mtumishi wa Mungu aliyetumwa, mwambie yule, je, ni kwa sababu hakuna Mungu katika Israeli anaenda? Na Mungu naye anakuambia wewe unayenitazama na unayenisikiliza kupitia Lindi FM Radio, je, ni kwa sababu hakuna Mungu katika kanisa lako unaenda unatangatanga unafuata ibada zingine zingine kule? Na mimi nimesema walipo watu wawili au watatu kwa jina langu nipo.
Yule mfalme akamwambia huponi, utakufa. Wewe usife, lakini ubadilike sasa. Yule aliambiwa huponi, utakufa. Mungu anasema umenidharau. Mimi ni Mungu wa Israeli, nipo katikati yenu. Sasa hata ulipoumwa ukavunjika miguu ukawa ukaombewa, ulitaka kuendelea kubaki kusubiri. Ndio maana Ibrahim anaitwa baba wa imani, alisubiri. Anaambiwa na Mungu kwa habari ya kumzaa Isaka akiwa na miaka 75, lakini Isaka alimpata lini? Ibrahimu alimpata Isaka lini? Akiwa na miaka 100. Ina maana ilipita miaka mingine 25. Bado amekamata ahadi, Mungu atanipa tu. Mungu amesema atanipa tu. Mungu amesema atanipa tu. Mungu amesema. Yupo, anakuja. Ndio imani, anatii. Yupo, anakuja. Yupo, mwaka unapita. Tangu mwaka alipozungumza, Mungu alipozungumza, miaka inapita 25. Hivi wewe unajaribu na miaka 25? Yaani na mtu mzima, huyo ni mtu mzima. Keshazaliwa, wengine wameshaoa. Mimi wameshaoa. Mimi mwenyewe nimeona nikiwa na miaka 26. Ina maana tangu mimi tokea Ibrahimu alipoambiwa kuzaa Isaka, mimi ndio nazaliwa. Unaona? Mpaka nakuwa namaliza masomo, naoa, ndio anakuja kupata Isaka. Hiyo ni imani. Anaitwa baba wa imani. Na Mungu akasema huyu ni rafiki yangu. Naona ni rafiki. Sio hivi hivi tu, ni rafiki yangu Mungu. Haleluya. Kwa hiyo imani tuiweke kwenye matendo. Na Mungu anataka uone imani yako ili atende. Ndio maana nimesema hapa nyuma, wale waliomletea nani? Kiwete Yesu alipoiona imani yao. Mungu anataka aone imani yako ndipo atende. Aone imani yako. Aione imani. Aione imani ndipo atende. Asipoiona anapita anaondoka zake. Anaenda kwenye mtu mwenye imani inayoonekana. Anataka ione. Bwana pewe sifa sana. Na mahali popote penye imani pana matendo ya Mungu. Mahali popote penye imani patakuwa na matendo ya Mungu. Mtu yeyote mwenye imani binafsi, matendo ya Mungu yatajidhihirisha kwake. Kanisa lenye kumwamini Mungu, matendo ya Mungu tutayaona, uponyaji na kadhalika, watu wakiinuliwa, watu wakiguswa, wakisonga mbele, hapana kurudi nyuma, taonekana tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kama Mungu hajatimiza kwako aliyoyasema katika Biblia, nilisema ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yangu Chubwa, sio kwamba labda mapepo, labda mashetani, labda nini. Ni uhaba wa imani tu. Kweli shetani anaweza kuingia kazini naye akakuletea mashaka, inawezekana. Lakini tusimsingizie sana hivyo na kumpamba pamba shetani, kwa sababu tumepewa mamlaka dhidi ya shetani. Wewe unayemcha Mungu umepewa mamlaka. Anasema katika Marko 10:19, tazama nimepani amri au mamlaka kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala kuna kitu kitakachowadhuru. Hakuna kitu kitakachokudhuru. Ni imani. Wapo watu walio kwenda wenye imani katika Biblia, tunaweza kujifunza kwao. Jaribu linapokuja, linapokutikisa, ni wewe unatikisika. Mbona ujifunze katika Biblia? Kuna watu walisema hapana, tutamwangalia Mungu mpaka kieleweke, tutamtazama Mungu mpaka kieleweke, kieleweke. Na hatuwezi kuuza sisi, kujiuza kwa Ibilisi. Mungu wetu atatutetea. Utawakumbuka kina Shadraka, Meshaki, Abednego. Kama kuna vijana wananisikiliza na kunitazama, walikuwepo vijana wenzenu kina Shadraka, Meshaki, Abednego, kina Danieli enzi zao, waliosimama na imani yao ikajaribiwa, lakini hawakutetereka, hawakurudi nyuma. Wewe umejaribiwa ulipomaliza chuo, kazi ni ngumu siku hizi kuzipata, ukajaribiwa kwa kutoa rushwa. Wengine wametoa rushwa za ngono, ndio una kazi hiyo. Kazi haina utukufu, imewekewa alama, maana umeipata si kwa halali.
Umeipata si katika utukufu wa Mungu, umewekewa alama. Mwingine alichelewa kuolewa, alipochelewa kuolewa, lakini anataka awe na mtoto. Mtoto ni mzuri bwana. Sasa akasema namna gani? Ukajiuza kwa vijana wa kiume au wanaume ili angalau uwe na mtoto. Ni kweli umempata, lakini umewekewa alama, huyo mtoto sio wa utukufu. Unapomtazama uso na katika hali kama hiyo atafanana na baba yake sana, lakini sio baba wa halali. Mtoto asiyekuwa na utukufu ni kazi isiyokuwa na utukufu, ni mafanikio ulionayo yasiyokuwa na utukufu, uliyepata kwa sababu ya kutindikiwa na imani, hukumsubiri Mungu, hukuwa kama Ibrahimu aliyemsubiri Mungu alipoambiwa na Mungu atamzaa Isaka, ikapita miaka 25, na Mungu ambaye si dhalimu, Mungu mwenye kutimiza maagano na wanadamu, akatimiza kwa wakati wake. Ndicho Mungu anachokutarajia. Sikiliza kidogo. Kina Shadraka, Meshaki na Abednego likaja jaribu la kwamba lazima waabudu sanamu. Hawa watu wanamjua Mungu. Unamjua Mungu kiasi gani? Kiwango gani? Mungu atakuangalia wakati unapopitia jaribu, ndipo atakaposema huyu kweli ni mtu wangu, ananijua mimi. Hatumjui Mungu kwa maneno maneno, tunamjua Mungu kwa kudhibitisha kila alichokisema na kuishi katika imani, kuiweka imani katika matendo. Shadraka, Meshaki, Abednego, mfalme yule alipokuwa amesimamisha ile sanamu, sasa sisi hatuwezi kuiabudu. Kia. Jaribu la kwanza ilikuwa hilo, kuabudu. Wakasema hatuwezi kuabudu. Haya, likaja jaribu linakuwa, jaribu linakuwa, likisha zaliwa na lenyewe linakuwa mpaka linazeeka kama una habari. Sasa limetokea hilo jaribu, kama mnashindwa kuanguka kwenye moto nani, kwenye sadaka sanamu ile, mtafanyaje sasa? Tunawatupa kwenye moto. Wakasema hata kama. Mungu anatarajia na wewe useme hata kama. Hiyo ndio imani. Hata kama mnatuongezea adhabu au namna, hata Mungu anatarajia bwana, kiongozi wako kazini wewe sikuongezi mshahara, sikuongezi mshahara, na wengine wanaongezwa waliojiuza kwake, kutoa rushwa na rushwa ya ngono, wewe unasema hata kama, acha mshahara ubaki vile vile, sikuongezi cheo hata kama hivyo. Na akifika mahali fulani akisema na kufukuza kazi hata kama. Mungu anataka kujivunia watu kama hao. Anamwambia shetani, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Naona umemwona Ayubu ameugua kwenda kwa waganga kienyeji, kila kitu kimeisha, lakini alisema hata kama, hata kama, hata kama. Akina Shadraka, Meshaki, Abednego. Unapoenda kumalizia, ndugu zangu watazamaji wa Sibuka Television na wasikilizaji wa Lindi FM Radio, yani wewe unaelewa kisa chao, wakawekwa katika moto. Mungu anataka mtu wake afike mahali kama hapo, hakutokutetereka mpaka aone hatima na mkono wa Mungu ukishughulika juu yake. Mungu anataka sana. Walipodumbukizwa katika ule moto, wanazungumza sana ushuhuda wa mara kwa mara. Naona, je, walikufa? Hawakufa. Na je, wangekata tamaa mapema, wangekuwa wamemkosea Mungu. Lakini katika kuendelea kwao, Mungu anataka aone ule mzunguko ninaosema wa jaribu lako unaishia nukta ile ilipoanzia. Ndipo Mungu anapoingilia, intervention. Mungu ndipo anapoingilia. Walipotupwa mle ndani hawaungui. Biblia imesema kwamba hata harufu ya moshi, yani moshi tu kwenye suruali zao haikusikika. Lakini cha ajabu sana, wale watu waliowatumbukiza katika ule moto walipoangalia walikuta kuna mwingine ni wane, tumewadumbukiza wakingali wakiwa watatu. La, mbona tunaona ni watu wane? Na Biblia inasema yule wanne naye ni kama mwana wa miungu. Kumbe Mungu ameshuka mwenyewe. Mungu ameshuka mwenyewe kuwaokoa. Nasema Mungu atashuka kukuokoa katika jaribu lonalo. Wewe endelea kuamini. Wewe endelea kushikilia tu. Kataa maovu. Kataa, kataa. Usijinajisi, usijinajisi. Kataa. Mungu ataingilia mahali hapo hapo. Usipokee rushwa, usitoe rushwa. Kataa. Iwe rushwa yoyote, na kwa mama na mabinti rushwa ngono, acha. Acha, acha, acha. Utamuona mkono wa Mungu. Sikia kilichotokea. Mungu, yani usiache Mungu wako atukanwe. Usiache Mungu wako atukanwe. Fanye Mungu atukuzwe, fanye Mungu ainuliwe kwa imani yako.
Kwa maisha ya kuishi matakatifu. Sasa si mfalme alisema tangu sasa natangaza ya kwamba mtu yeyote katika ufalme wangu asiabudu Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. No. Mungu amejitolea utukufu kwa ajili ya vijana walioamini Mungu, walijua ya kwamba Mungu katika majaribu yetu atatuvusha. Na wewe uamini ya kwamba katika jaribu lile unalo hata sasa atakuvusha. Amini. Hiyo ni imani. Hiyo ni imani. Hatakuacha. Yuko pamoja na wewe. Yuko pamoja na wewe. Na kumalizia katika dakika zangu zilizosalia hapa ni kwamba imani yako inafanya kazi kwa kukiri. Jinsi imani inavyofanya kazi. Imani yako inafanya kazi kwa kukiri. Nimalizie na kipengele hicho. Taendelea na somo hili tena wiki ijayo. Usiache wala usiwe mbali na redio yako, lakini pia usiwe mbali na televisheni yako siku ya Jumamosi ijayo sana wakati kama huu. Lakini nimalizie kipengele hiki, imani inafanya kazi na ukiri wa mtu. Kukiri, kukiri, ukiri wako. Lazima ukiri ulichoamini, lazima. Usipofungua kinywa chako kukiri ulichoamini, imani yako haiwezi kuzaa chochote, inakuwa tasa. Kwa hiyo njia ya kufanya imani ni pamoja na kutumia kinywa chako. Ndio maana Yesu akasema atakayewaambia mlima huu ng'oka. Kwa hiyo ni kutamka. Jaribu linakuja hapo au ombi lolote lile uliomba, ukishaomba unaenda katika Marko 11:24 kwamba chochote ninachokiomba kimekuwa changu. Anza kukiri. Toa mfano unapoenda kumalizia, kama mama na baba walipooana, walipofunga ndoa, ulipita mwaka au miwili au mitatu hawajapata mtoto, basi wanapoingia kuomba, wanapoingia kumwomba Mungu mtoto, maana ni haki yao. Anasema zaeni muongezeke. Kwa hiyo naye Mungu anataka watu wazae. Yaani yeye mwenyewe ni takwa lake watu wazae. Sasa imeingilia kitu gani? Ni shetani au namna gani? Ukiomba amini. Kwa hiyo anza kukiri na matendo yako yatokee. Anza kukiri. Uwe kama Hana. Hana alipoenda kuomba Mungu kule Shilo, aliomba mtoto tena wa kiume. Kiri. Unaomba gari, omba gari. Sio nipe gari, nipe usafiri. Wengine wanasema naomba usafiri. Usafiri gani? Miguu yenyewe ni usafiri. Unataka Mungu aimarishe miguu yako au unataka kupatia chombo cha usafiri? Nataka chombo cha usafiri. Mungu Baba, nataka. Anasema hakuna atakayeomba mkate apewe jiwe. Omba. Wazungu wanasema uwe specific. Omba. Nipe chombo cha usafiri kwa maana ya gari. Halafu hilo gari nipe V8. Nipe Prado, nipe unalotaka wewe, sema. Na ukishamaliza pale unaanza kushuhudia, unasema mimi nina V8. Watu watakuona kama kichaa. Yaani imani wakati fulani ni kama utaonekana kama kichaa. Umeomba upate mtoto, onyesha imani yako kwa matendo. Nenda dukani, tafuta vinguo vya mtoto uliomba kiume, njoo navyo, weka, tafuta sanduku zuri, anza kumwandalia mtoto. Hapo unajua mimba hata haijaingia. Ndio imani hiyo. Ndio imani hiyo. Anza kuitana majina. Ulipoomba wewe na mke wako na mume wako, mliomba mpate mtoto wa kiume, anza kumwita jina. Ndio. Mnapanga mtoto huyu sasa tunataka aitweje? Aitwe James. Huyu anza kumwita Mama James. Bwana apewe sifa. Amina, Mama James. Hivyo Mungu akiona imani hiyo, usiku huu utapata mimba mama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko tunaendelea na somo hili la imani, ni refu. Nitakuwa Mungu kadri anavyonisaidia kuendelea kuongea vipande kwa vipande kuhusu na imani. Na sasa penda tu kwa ajili ya muda kuendelea, niishie hapo ili nitakapoingia katika kipande kinachofuata wiki ijayo, kwa sababu nikianza hapa nitaishia njiani na muda umenishia, lakini wiki ijayo Mungu akitusaidia tutaendelea vizuri. Ni imani inawezekana. Umefungua television na kipindi ndio kinaishaishia. Mimi naitwa mtumishi wa Mungu, mwalimu na mchungaji Chubwa Vitus, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Sinza. Tunajaribu kuongea kwa habari ya imani ambayo Biblia imesema haiwezekani kumpendeza Mungu bila kuwa nayo. Unasema mimi nina imani, hakuna asiyekuwa na imani, lakini imani yako inaweza kuwa tasa, haifanyi chochote. Imani yako bila matendo imekufa, haifanyi chochote. Imani yako inaweza kupungua, haifanyi chochote. Yesu anataka, anasema mkiwa na imani kiasi cha haradali. Imani kiasi cha haradali ni kwamba ikipandwa inaendelea kukua, inakuwa, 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 inakuwa kubwa. Hiyo inatoa matokeo. Lakini imani inafanya kazi na nini? Sasa nimesema inafanya kazi na nini?
Na neno la Mungu nafanya kazi na kukiri. Leo nimesema kukiri, lazima ukiri. Ukiomba jambo hili, nimemaliza kusema ukiomba wewe unapata mtoto na umesema nataka mtoto wa kiume, anza kununua vinguo vya watoto wa kiume, anza kumuita mke wako Mama James au mama nani, kali unavyotaka, huyu naye sema baba fulani. Hivyo Mungu akiona namna hiyo atafanya. Mungu awabariki sana wapendwa wangu watazamaji na wasikilizaji wa Lindi FM Radio. Tukijaliwa tukutane basi wiki ijayo, kwa maana Jumamosi saa na wakati kama huu. Naomba niombe sasa tuweze kuahirisha. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nasema asante kwa ajili ya wasikilizaji kupitia Lindi FM Radio, lakini pia na watazamaji wa Sibuka Television. Umenipa neema Mungu katika kipindi hiki kusimama mbele ya watu hawa tujifunze, na mimi nikiwa ni mwanafunzi mmoja wao kwa habari ya imani. Roho Mtakatifu ndio mwalimu wewe. Usimame Baba ukatukumbusha haya, jina lako likahimidiwe. Huyu naye anayenitazama hata sasa tunapoahirisha kipindi hiki ainuliwe kwa haya ambayo Mungu tumejifunza. Huyo naye anayenisikia kupitia redio ainuliwe na ajifunze, aanze kubadilika, kukiri kwake Bwana na kuona viwango vyake vya imani viko wapi. Je, imani yake imetindika? Imani yake kwa imani imepungua? Anayo mashaka? Au imani haizai? Au imani imekuwaje? Ukamsaidie Mungu kutafuta maana ambayo inakupendeza ili Baba apate kupokea. Jina lako likahimidiwe Mungu na kutukuzwa. Wafunike kwa mkono wako wa nguvu na utukufu, na ukawalinde hata usiku wa leo, ukiwapa ndoto na njozi na maono kuhusu imani, viwango vyao vya imani vipate kuongezeka. Jina lako lihimidiwe Mungu na kutukuzwa kwa ajili yao. Asante Mungu wa mbingu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Shalom, shalom. Mungu awabariki. Tuonane kama Mungu atatusaidia neema kama hii tena wiki ijayo siku ya Jumamosi usiku saa 3 mpaka saa 4 kama ilivyo leo, na katika marudio kama ratiba ilivyo pia. Mungu abariki sana. Amen.
EAGT. Sibuka TV.